Tunazungumza mambo ya familia. Kwa nini mambo ya familia? Nilieleza jana. Kwa leo ndio tunaanza semina yetu rasmi. Wale ambao hawakuwepo jana, tulisoma Injili kitabu gani? Wale ambao mlikuwepo jana. Luka Mtakatifu mlango wa 10 na ngapi? Mstari mpaka jipigieni makofi, wanafunzi wazuri, mko sawa. Kwa leo tunaanza na mstari ile kitabu cha Isaya mlango wa 5. Na kwa sababu hamupendi mistari mingi, basi tusome mistari miwili tu, ule wa kwanza na wa pili. Kwa sababu leo nataka nieleze kwa nini familia nyingi zinateseka. Kwa nini wanafamilia wengi hawaenjoy kwenye familia zao. Kwa nini kuna vilio kwenye familia? Baba analia, mama analia, watoto wanalia, ndugu na jamaa walioko kwenye hiyo familia wanalia, kila mmoja analia. Lakini vilio vya familia ni vile vilio vya samaki. Samaki hata akiwa analia, unaweza ukajua kwamba analia kwa sababu machozi yake yanaenda nani? Na maji. Kwa hiyo vilio vya wana familia wengi ni vilio vya samaki. Machozi yao hatuyaoni, lakini kiukweli kule ndani kuna vilio, kuna shida kule ndani. Amen. Sasa kitabu cha Isaya mlango ule wa 5 mstari wa kwanza na wangapi? Na wa pili. Hebu tuangalie hii mstari. Haya ni maneno ambayo ni mafumbo. Mafumbo ambayo nabii alikuwa anaongea na watu kwa njia ya mafumbo. Lakini wanasema fumbo mfumbie mjinga, mwerevu atafanyaje? Ataling'amua. Sasa miongoni mwa watu werevu tulionao leo ni huyo jirani yako wa kushoto na kulia, ni ambaye yuko tayari kulifumbua fumbo. Mwangalie jirani yako kwa upendo. Hivi umesalimiana naye kweli? Na una uhakika umekaa na mtu sahihi ambaye atakuacha salama tukimaliza semina? Utarudi na nauli yako ya toyo na simu yako itarudi salama kweli? Umekaa na mtu sahihi? Maana kuna watu wengine unasema Bwana asifiwe, haitikii, piga makofi, hapigi, mratibu afanya hiki, hafanyi. Unaruhusiwa kuhama. Yaani ukiona umekaa na mtu kama haeleweki eleweki hivi, unaruhusiwa kufanya nini? Kuhama. Wewe jifanye kama umepoteza mtoto, inuka, inuka, nenda mahali, kaa mahali salama. Hatutaki matangazo ya nauli yangu sioni, simu yangu ilikuwa hapa. Ndio maana nawaambiaga mikutano ya mjini, hata tukisema tuombe, usifumbe macho kama ulikufa mwaka jana. Fumba macho kama sungura. Yaani fumba macho huku naangalia pochi yako. Yaani zama kiroho, lakini macho yako yawe na uhai. Amen. Maana hapa ni mjini, wewe unazama kiroho, wenzako wanazama kwenye pochi yako. Unakuja kusema amen, wameshatoka pale nje, wamekunja. Kwa hiyo mwangalie jirani yako. Hebu mtoe wasiwasi jirani yako, mwambie umekaa na mtu mwenye hela kuliko wewe. Mwambie kwanza na simu nzuri kuliko ya kwako, na maisha mazuri kuliko wewe. Kwa hiyo wewe ndio umekaa na mtu ambaye kwa kweli una bahati. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekaa karibu na papa, mtu ya watu.
Kwa hiyo najua niko salama. Hautaniibia maji wala nini, kwa sababu kwanza una hela kuliko mimi. Kwa hiyo niko vizuri na huyu papa mtu ya watu. Mlango wa 5 mstari ule, yote hii nakuvuta ili uwepo kwenye semina. Kuna watu bado wanabaki tu wanauliza huyu ndio Mgogo. Kwa hiyo leo nimemuona live. Wengine walisema kule kwenye mitandao mnene, hapa kumbe mwembamba, kule kumbe mfupi, kule mrefu, si mnene. Kila mmoja inategemea na simu pia unayotumia. Ukiwa na kasimu ka 70,000 lazima nione nimepauka, sieleweki. Lakini ukiwa na simu ya 300,000, 400,000 na kuendelea, lazima muone Mgogo original. Haleluya. Mstari wa kwanza nasema, na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu. Anasema mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana, akafanya handaki kulizunguka pande zote, akatoa mawe ndani yake, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri, akajenga mnara katikati yake, akatumaini, akachimba shinikizo ndani yake, akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa zabibu mwitu. Na mimi nataka nifundishe hapo tu. Akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa zabibu mwitu. Nachotaka kuzungumza hapa leo, nataka nizungumze tu akatumaini. Yaani leo nizungumze akatumaini. Matumaini. Unajua mwanadamu, kabla sijaanza kuhubiri, mwanadamu ni kiumbe wa ajabu sana. Mwanadamu akiwemo na huyu aliyesimama kuhubiri, anahubiria wanadamu wenzake ambao na wao ni wa ajabu kama yeye. Mwangalie jirani yako, mwambie eti wewe ni kiumbe wa ajabu sana. Mwanadamu ni kati ya viumbe vya ajabu sana. Ni kiumbe ambacho kinaishi kwa matumaini. Mwanadamu ni kiumbe ambaye ana matumaini makubwa kwenye maisha yake. Chochote anachokifanya anakifanya kwa sababu ana matumaini. Ukiwauliza wazee, ulipata wapi ujasiri wa kuandaa semina? Watakwambia tulikuwa na matumaini kwamba watu watakuja. Sasa wakati wamekaa kwenye vikao, tayari kutokana na yale matumaini, tayari hata wana semina walikuwa kwenye vichwa vyao. Kwa waliandaa semina waliokuwa wanaiona. Wanamuona Mgogo amesimama mbele, wanamuona Mgogo anafundisha, wanaona kanisa limejaa, wanaona hivi. Matumaini. Kwa sababu najiuliza walipata wapi ujasiri? Wakasema hata Mgogo akija tusimweke kwenye hoteli za kawaida, tumweke kwenye hoteli kubwa hapa mjini. Wakajiuliza bajeti itatoka wapi? Wakasema, we umati wote ule wakitoa sadaka zitalipa. Wao walikuwa na matumaini makubwa, kwa sababu mwanadamu ni mtu wa matumaini. Amen. Na ndio maana kuna somo moja nililifundisha linasema kula faida kabla ya faida. Na lile somo nilisema kinachofanya tufanye mambo yetu ni kwa sababu ya matumaini makubwa tunayokuwa nayo kwenye kile kitu tunachokiendea kukifanya. Ndio maana kuna wakulima hapa.
Hata kama ulimi kwa mkono wako, lakini una mashamba. Una mashamba kule Meru, una mashamba kule Machame, sijui wapi huko Tengeru, una shamba lako. Wangapi wana mashamba wanalima? Okay, si wengine wote ni wafanyakazi na wafanya biashara, si ndio eh? Sawa. Sasa wakulima, kinachokufanya ujasiri wa kuchukua trekta, unaenda mpaka kwenye shamba, unaliambia trekta, mwenye trekta alime, unaenda kununua mbolea, unaenda kununua mbegu, yani unakopa na pesa benki ili ulime hapo kwenye hilo shamba. Huo ujasiri unautoa wapi wa kukopa pesa benki? Kinachokufanya mpaka ukope ni kwa sababu ya matumaini. Amen. Unaanza kula faida kabla ya faida. Anafika pale kwenye shamba, unamkuta ameanza matumaini aliyo nayo makubwa. Utasikia kwa mfano hapa, hizi heka mbili hizi kwa mfano ni kilima. Anaanza kuyaonyesha matumaini yake. Ni kilima, nikapanda kwa misitari, nikaunga mbolea, nikaweka mbegu nzuri, kwa mfano nitakosa magunia 100 hapa. Anaanza kula magunia 100 kwenye majani. Hajalima, hajapanda, lakini tayari ameanza kuvuna magunia mangapi? Kwa hiyo anatoka shambani na kiburi cha magunia 100. Kwa hiyo unakuta mtu alikuwa anaenda shambani, anatembea miguu inakosa ushirikiano, lakini anarudi kutoka shambani anatembea kwa ujasiri kabisa. Unajiuliza, huyu kilichomtia nguvu ni nini? Ni magunia 100 aliyoyavuna kwenye majani. Analeta trekta linalima magunia 100, analeta vibarua wanapanda magunia 100, ananunua mbolea na ni vitu gani 100, anatembea barabarani ana magunia 100. Akikusalimia husalimiani na yeye, unasalimiana na magunia 100. Kwa hiyo akicheka anacheka kimagunia 100. Yaani kila kitu mamia. Ndio maana kuna watu wengine unapiga honi barabarani hatoki. Unajiuliza huyu mtu analingia kitu gani? Yaani anajiuliza unayasumbua magunia 100. Yaani si upite tu uko pembeni. Maana tayari sio mtu wa kawaida. Wakati mwingine unamuona anatembea njiani anatabasamu. Unajiuliza anatabasamu nani kamchekesha? Yaani anatabasamu kwa sababu yale magunia 100 ameyapeleka sokoni. Akasema kwa mfano gunia moja likauzwa kwa mfano 50,000. Sasa 100 mara 50 akazikunja hizo hela. Kwa hiyo wewe unatembea unapishana naye wakati anazihesabu. Kwa unakuta mtu anatabasamu na amani. 100 anayo kichwani. Matumaini. Anakuja sasa kulima na kupanda kwenye uhalisia, maana anataka kutoa yale magunia 100 yaonekane kwenye uhalisia. Analima, anapanda, ana nini. Mazao hayajafika popote, mvua imekata, jua limepiga, vimazao vimenyong'onyea, viko pale. Anafika pale tena anasema hili shamba nimeingia hasara karibia magunia 100. Unamuuliza magunia 100 umeyatoa wapi? Umeyahesabuje hayo 100? Matumaini. Alitumaini ya kwamba litazaa magunia 100. Alafu mwisho na wale waliofuga ng'ombe walikuwa wananyemelea hayo wanampa pole wakiwa mbali. Pole bwana, pole, mwaka huu tumekwisha. Yaani mvua imekata kabisa jamani. Sasa hayo ndio wanakuambia si utuachie tu sasa tulishe ng'ombe. Sasa hayo utasikia sasa mahindi yamekuwa ya ng'ombe tu, haya yamekuwa ya ng'ombe tu. Ukishamaliza kusema ya wameanza tayari. Wakati mwenzao ulikuwa na matumaini ya magunia mangapi? 100. Mwanadamu Ni mtu wa matumaini. Niliwaambia, unafikiri kwa nini watu wanasomesha watoto? Ni matumaini. Yaani mama anaanza kuwa na matumaini kutoka katoto kako tumboni. Umewahi kuona wamama ambao wamepata mtoto ndio mimba ya kwanza, mikono inashinda hapa. Na ile mikono sio kwamba anapangusa lile tumbo lake, analishika tumbo lake hivi hivi. Kuna maneno anaongea. Kuna maneno anasema, kuwa mwanangu utoke. Kuwa mwanangu, nikikuzaa utakuwa unaenda shule, utasoma, utapata kazi, utakuwa unaninunulia nguo, utanijengea nyumba, utaninunulia gari, mwanangu. Yaani katoto kako kwenye tumbo, mama ameanza kuendesha gari. Mama ameanza kuishi kwenye nyumba ya kifahari. Mama ameanza kulinga kwa sababu hata hajajua. Maana sisi huku Bongo bado hatujafikia ile level ya kujua mtoto wa kike ni wa kiume. Kwa wakati mwingine analinga, anasema jembe langu. Jembe langu, yani anahisi kabisa ni mwanaume kutokana na fujo zile. Kumbe kuna tumama tunakuwa na fujo pia kutoka tumboni. Kanafanya. Kwa unakuta mama analinga na kale katoto kaliko tumboni ana matumaini. Ndio maana hata kienda leba, yani anaenda leba, wanamwambia mtoto huyu hawezi kutoka hivi, inabidi uchinjwe. Anasema sawa, chinja tu. Kwa sababu akitoka anatoka na gari langu, anatoka na nyumba, anatoka na chinja tu. Wanamwambia mama nene, yani mama anakomaa. Katoto kakisha zaliwa, unamuona mama anatabasamu. Sio anatabasamu kwa ajili ya katoto kake tu, anaitabasamia Noah, anatabasamia Aria, anatabasamu ile gari nini, anaiona gari ndani ya mtoto. Kwa ndio maana ukuta katoto kako kwenye baby show, mama anakaangalia anatabasamu. Yani anatamani kumwambia Noah, Yani Aria yangu, V8, Yani anaona kabisa hizi ni hera, hizi ni magari, haya ni majengo. Kwa ndio maana hata katoto hakataki kunyonya, nyonya Noah yangu, nyonya, nyonya nani, kwa sababu ya matumaini makubwa. Ndio maana kakiugua anaugua yeye mara mbili. Hata kama hajasomea udaktari ana kamoto. Yani anataka kusema V8 yangu inaenda, we shindwa shetani. Yani kwa sababu ana matumaini makubwa. Hai, katoto kanakuwa, kanaenda shule, anakagharamia kwa sababu anajua ana invest. Anakagharamia katoto, kanagharamiwa shule za maana. Hey! Unafika wakati wa mitihani, katoto kanakula F nzuri tu, F flat, ambayo hakawezi hata kukata rufaa. Baba, mama, msikie wanavyoongea kwa katoto haka. Wanasema mwanangu umenikomesha. Katoto kanasema nimekukomesha kitu gani? Kwa sababu kwanza mimi nimeferi form 4, wewe uliferi la 7. Kwa hiyo hata kimasomo nimekuzidi. Sasa unasemaje nimekukomesha? Ni kwa sababu ya matumaini. Katoto kanajiuliza sasa, kwa Kiswahili chako mimi siwezi kuwa ng'ombe. Kwa Kiswahili chako mimi naweza kuwa kandama ambako kamezaliwa na nani? Na ng'ombe mkubwa. Kwa sababu wewe huwezi kuwa binadamu alafu kazaa ng'ombe. Kama mimi ni ng'ombe, aliyetangulia kuwa ng'ombe ni nani? Amen. Unamlaumu mtoto kwa sababu ya matumaini yako makubwa. Ndio maana unamlaumu kwamba kwa nini kafeli. Nawaambiaga siku zote mimi, wanasema unatetea watoto. Hapana. Naongea uhalisia. Naongea uhalisia kwa sababu gani? Unajua anayetunga mitihani sio shangazi yake. Mitihani aliyetunga. Na mimi nilikuwa nawaambia huko Kenya, nilikuwa nahubiri Kenya. Nikawaambia Waafrika tunaferishana sisi wenyewe. Samahani kama walimu wako hapa. Elimu yetu ni ya kishirikina. Yaani elimu yetu sio ya kumsaidia mtu, elimu yetu ni ya kishirikina. Ndio maana unashangaa hata anayetunga mitihani na yeye angekaa na wanafunzi, mtunzi mwenyewe na yeye angeferi. Yaani anatunga mitihani ambao hata yeye hawezi kufanya. Unasema mchungaji unaongea kitu gani? Kawaangalie walimu wanaposahisha mitihani ya watoto, wana marking paper. Wana pepa ya majibu. Profesa si yuko hapa akatae. Wana pepa ya majibu, anaangalia huko anasahisha. Sasa kama wao walimu wana akili, kwa nini wanatumia marking paper? Kwa nini wasitumie akili yao kwamba ili swali jibu ni hili, ili swali amekosa? Kwa nini wanawekewa msaada wa majibu? Maana yake sasa kama mwalimu aliyemfundisha anasahisha kwa majibu, huyu mwanafunzi aliyejibu mtihani bila majibu, huyu ndio mwenye akili kuliko huyu. Unaona, wanaoshangilia wengi ni wale waliofeli. Kwa hiyo ndio wanasema mchungaji unatutia moyo. Unatutia moyo. Lakini kiukweli hakuna haja ya kumtukana mtoto. Unamtukanaje mtoto? Mitihani ni kama penalty. Unarukia huku, wamepigia kule. Yale uliyosoma hakuna waliotunga. Ndio maana mitihani wangesema kila mwanafunzi aandike alichosoma hapa shuleni, nani ambaye angefeli? Umesoma haya hawajatoa hata moja. Sasa unasemaje sina akili? Ndio maana naombeaga, wakati mwingine naongeaga maneno magumu, mnashindwa kunielewa. Naongeaga na wasomi tu peke yake. Kama ukwenda shule tusubiri baadaye. Nawaambia hivi, kufaulu mtihani hakumaanishi pia kwamba una akili, ila wewe ni dasibini nzuri uliyetunza notes na maneno ya mwalimu, kwa sababu umefaulu kile ambacho alikuelekeza yeye. Ndio maana msomi mzuri ni yule ambaye akitoka chuo anakuja kucontribute vitu vya kwake vitakavyosaidia jamii. Ndio maana siku hizi tuna wasomi wengi ambao wanalalamika. Sasa unajiuliza, umesoma alafu naye analalamika anasema sina kazi. Unamuuliza, kwani ulipokuwa unasomea kule ulikuwa unasomea vibarua? Ulikuwa unasomea kitu gani? Si ulikuwa unaweka elimu ambayo utakuja. Ndio maana nawaambiaga watu, kukaa na elimu kichwani ni kitu rahisi, kuibadilisha hiyo elimu ilete hela, hilo ndio ni kitu kingine. Ndio maana kuta mtu Kiingereza kingi hana hata buku ya vocha. Yaani Kiingereza kingi, yani mavokabla, maneno mengi, alafu anakuambia nitoe na 2000 hapo sijala leo. Unamuuliza, si ukauze Kiingereza chako? Si ukauze? Kwa maana yake ana madefinition, ana maelimu, ana mavocabularies, lakini hawezi kuyageuza kwa hela. Alikuwa dasibini ya watu. Wataka kwa na akili yako pia mwenyewe ambayo itusaidie sisi jamii. Amen. Sisi wakati mwingine elimu zetu za kishirikina kabisa. Yaani tunataka kukomoana. Yaani mtu wanafunzi wa kifeli utasikia nilitunga kigongo, mshirikina wewe. Ulitunga kigongo ili kiwe kitu gani? Sisi tulitaka uwafundishe watoto waelewe, uwapime kwenye mambo ya maana ambayo hata wakija nayo uraiani yatawasaidia. Ndio maana wazungu watabaki kututawala miaka na miaka. Sila basi ambazo tunaendelea nazo sisi, wenzetu walioshaachana nazo, hawashughuliki nazo. Kukaririsha watoto sijui mbwa na miguu minne, alafu akishamaliza shule atakuja kuuza mbu huku na miguu yake. Ulaya wenzetu wanakafundisha katoto, profesa ni shahidi. Kuna watoto kule Ulaya wadogo kabisa wanatengeneza simu, wanatengeneza kompyuta, wanatengeneza simu nyingine mnazotumia hizo ni za watoto. Sisi wa kwetu tunakaririsha miguu ya mbu, tunakaririsha samaki anapumua kupindia matamvua, utafikiri watoto wataenda kuishi baharini na samaki. Yaani tunawakaririsha vitu ambavyo haviwezi kuwasaidia. Kwa nini tusiwafundishe watoto kutoka shimo kwenda shimo, mahindi ili yazae shimo futi, ukiweka mapunje kadhaa, vitu ambavyo hata kirudi uraiani atavi practice. Unamkaririsha miji.
Miji eti ya nchi. Mji wa Malawi unaitwa nini? Mji wa Zambia, mji wa na nini? Japani, sijui wapi ambako hana mpango wa kwenda kuishi. Si bora ungemkadirisha wanakolima ndizi Machame ili hata akifanya biashara aende kwamba ndizi apatikane Machame. Unamkadirisha Tokyo. Naongea na watu wenye akili, kama haziko sawa naomba utulie kwanza, usubiri kipengele kinachofuata. Kwa hiyo unakuwa na matumaini makubwa kwa mtoto, halafu kaferi. Kile ulichokitumaini si tunachokiona. Amen. Na niliwaambia usimtukane mtoto akiferi mtihani wa kwanza. Mwambie mwanangu, umebugi hapa, unarudia. Na kupeleka shule nyingine tena ya private ukasome. Ukirudia mara tatu nikagundua kweli unaferi, ndio nitagundua memory card ya kichwa chako ni ndogo. Na yenyewe sitakukatia tamaa, nitaenda ukajifunze ufundi. Kwa maana sio umeferi umeferi. Mimi kama pesa za kulipia ada zimeisha, ongea ukweli. Lakini sio kutukana tukana mtoto, halafu unamtukana aliyeferi form 4 unasema ng'ombe, na wewe wa darasa la 7 tukuite nani sasa? Kama wa form 4 ng'ombe na wa la 7. Mtie moyo mtoto. Amen. Mtie moyo, mwambie umerudia, umeferi huu unarudia, unaferi huu unarudia, ameferi mara ngapi? Tafuta njia nyingine, umtafutie kaeneo. Kwa sababu ngoja niwaambie, tunaposomesha watoto usiwaze tu kwamba watanirudishia, watanijengea, hapana. Tunamsomesha mtoto faida yako, kujiokoa wewe na stress za baadaye. Unajua kisha kuwa na mtoto anayejitegemea, umejipunguzia stress. Kwa sababu litoto lisiposoma litakusomesha. Wakati unatoka safari unakuta sabufa imeenda. Wanasema sabufa ilikuwa wapi? Anasema John alikuwa hapa hapa, ameshaenda. Nafikiri alibeba kitu fulani hivi, itakuwa ndio yenyewe. Unamuuliza John, vipi? Anasema sasa mimi ningekuwa na nani sasa mimi? Umemaliza, hujamalizana na sabufa, unaenda msibani, unarudi TV imeondoka. Uligoma kumsomesha, anakusomesha yeye. Mwisho unaanza sasa mageti, magri, chumbani magri, si vitu gani? Unapambana na mtoto wako. Hizo pesa ambazo ulikuwa umpeleke shule ndio umenunua magri, umenunua makufuli, umenunua sima vitu gani, umeajiri walinzi. Somesha mtoto kwa faida yako, kwa maana kwamba akiondoka atakuwa na kitu cha kufanya. Sabufa zako zitakuwa salama, TV zitakuwa salama, mashamba yako yatakuwa salama, tunini twako tutakuwa salama. Kwa hiyo unasomesha mtoto kwa sababu ya security yako. Kuna baba mmoja najua hata kwenye hivi mtandaoni atakuwa ananisikia, anatembea na title deed ya nyumba yake na mashamba. Kila siku yuko nazo. Mnaziita nini zile? Title deed. Hati, yes, hati za nyumba na mashamba. Anatembea nayo, utafikiri vipimo vya X-ray, anatafuta dawa. Kumbe ni hati za nyumba. Mitoto iko pale, hakuisomesha, inaitafuta hiyo hati ya nyumba, iuze nyumba, ianze biashara, iuze nyumba, igawane hela, iuze. Tulikuwa kwenye semina, nakuta mtu ana mbasha mkubwa. Nikamuuliza, baba umekuja kwenye maombi, una shida yote? Na nini? Akasema hapana mwanangu, hii nani yangu tu, hii nani yangu. Akasema ngoja nitakusimulia baadaye, unipe muda. Nikasema nitakupa. Akaja, tumemaliza semina, akasema mwanangu, hii natembea nayo watoto wangu, nyumba imekoswa kuuzwa mara hizi. Lakini ukiangalia wale watoto hawakusomeshwa. Na kwa sababu hawakusomeshwa hawana pa kwenda. Na kwa kuwa ni wewe uliwaleta duniani, wanakomaa na wewe. Kwa sababu kikiuhalisia hawakujileta wao, ni wewe uliwaleta. Wakati mwingine Watoto wanatuhurumia tu, wangeamua watupeleke mahakamani, wanashinda kesi kwamba huyu kiumbe alinileta duniani, hajaniandalia maisha, alinileta kuteseka. Mimi sikujaza fomu nizaliwe, ni yeye kanileta. Wangapi wana watoto? Unao? Umewaandalia mipango au unawafiatua tu? Unawafiatua tu duniani, hujui hata wataishije. Wewe unawaleta tu. Umepanga kachumba kamoja, unafiatua mtoto wa kwanza, unalala naye, unafiatua wa pili, mnawapanga hapo. Watoto sio ajali. Yaani unajua kabisa kwamba ninamleta mtoto atalala wapi, ataishije, utafanyaje? Umewahi kuziona familia ambazo watoto wanalala 6 kwenye kitanda kimoja? Ametupanga kama tunguruwe. Halafu tunajifunika blanketi moja, watoto 6. Usiku mama ndo anageuka kuwa refari wa kuamua kesi za blanketi. Mama nataka kulala, mama nini? Amevuta. Ndo anakuja, wewe usivute, usivute, na baridi la Arusha hapa. Watoto wanagombania blanketi. Alafu sio watoto wa mtu kwamba ni kazee kazamani. Kijana akitembea barabarani anatembea miondoko, utafikiri amechoma na msumari wa tetanus. Yuko hapa. Alafu watoto wanagombea blanketi. Alafu mimi nikisema mnasema, oh, mchungaji usiingilie mambo ya familia, hubiri mambo ya kwenda mbinguni. Mbinguni tutaenda. Na kwanza yeye mwenyewe, hata yeye mwenyewe Yesu alisema na mimi sijui, anajua Baba. Sasa kama Yesu mwenyewe hajui tutaondoka lini, maana yake kuna muda mrefu wa kukaa hapa. Sasa kabla hatujaenda, huyo Yesu hajaja kutuchukua. Hii vita ya blanketi. Wakati mataifa yanapambana na vita ya Russia na Ukraine, kwenye familia kuna vita za blanketi zinaendelea, watu wanagombana. Alafu kijana mdogo mbichi, binti, wigi analovaa la 50,000 alishindwa kuliacha wigi kununulia watoto mablanketi. Blanketi za watoto si shilingi 30,000. Sasa hilo wigi la 60,000 ni blanketi ngapi? Mbili za watoto. Ni vile tu sina amri. Mimi ningewakuta watoto wameshindwa kujifunika, una wigi lako lingepigwa bei, wewe ningekunyoa kipara mpaka watoto wako waishi vizuri. Wewe, sisi hatukukusaidia kuwaleta, wewe ndio uliwaleta. Kwani unaleta watoto ambao huwezi kuwahudumia? Alafu kuna lugha ya kitapeli. Kila mtoto anakuja na riziki yake. Uliwahi kuona katoto kanatoka leba kana cheki? Unasema kila mtoto huja na riziki yake. Hapana, riziki anapaswa andaliwe. Na wengine, baba mchungaji, usiwaone hapa, hata hao watoto wenyewe hawako nao. Anafyatua kitoto kikifika miaka miwili kwa babu, anafyatua kitoto kikifika miaka miwili kwa bibi yake, anafyatua vitoto. Kwa unakuta yeye ni amefanyika industry, amekuwa kiwanda cha kufyatua vitoto. Akivifyatua vikinani tu kidogo kwa baba. Yaani wazazi wako walikulea wewe, alafu wakalea na watoto wako, alafu huko hapa tunasema wenye akili wanyoshe mikono, unanyosha. Yaani kweli kweli, unajua kuna watu waliopaswa kuwa mirembe ni wengi, ni vile tu watu hawajapimwa. Yaani wewe unatuletea watu mateso, utaua wazazi wako. Wazazi wako watakufa. Kwa sababu mama hawezi hata kula chakula. Akishika nyama bibi, akishika nye, akitaka kunywa chai Yaani mama yako nyumbani analala na njaa, vitoto vyako vinanyang'anya nyama, vinanyang'anya chai. Wewe uko hapo unasema chips nyama, chips, chips, sausage, mayai. Vitoto viko huko Machame.
Nauliza tena, wangapi wana watoto? Hebu muulize huyu aliyenyosha mkono, unao? Maana yawezekana watoto wake wako kwa babu, yeye yuko hapa. Unasema mchungaji, sasa unataka tusiwapelekee wajukuu? No, hakuna anayekataa. Watoto wakasalimie babu yao, wakae weekend, wakati ule wa holiday, shule imefunga, wakakae wajifunze na kilugha kidogo, lakini yasiwe ndio maisha yao. Kama unataka waende kukaa kule, hakikisha wamekuwa na miaka kuanzia 13, 14, 10 na ngapi, ili wakitoka shule wamsaidie kuchota maji, wamsaidie kukamua ng'ombe, wamsaidie kutafuta majani, wamsaidie kufanya kazi. Peleka watu ambao watakuwa msaada wake. Unapeleka tutoto utu miaka miwili tunafanya kazi ya kunya kunya tu pale nyumbani. Yaani mpaka unaweza kufikiri mzee watu amefuga bata, kumbe hana bata, kuna vitoto viko pale vinaharibu mazingira. Haleluya! Lea watoto kwa faida yako. Umiza kichwa. Yaani moja ya vitu ambavyo viwe vinakufanya ulali usingizi ni kwa sababu watoto wako. Inawezekana kweli wewe ulizaliwa kwenye familia ambayo mzee alikuwa ajali, yeye na pombe, pombe na yeye, lakini watoto wako wana bahati, wamezaliwa kutoka kwako, ambaye akili yako sasa imefunguka. Mtoto anaomba pesa ya matumizi shuleni, unasema sisi enzi zetu tulikuwa tunaenda na njaa, tunarudi. Enzi zako ulilelewa kwa alizeli baili. Afu sasa yeye amezaliwa kutoka kwako. Usifananishe kipindi chako wewe. Kipindi kile hakukuwa na toyo, hakukuwa na bodaboda, hakukuwa na daladala, hakukuwa na Uber. Hiki ni kipindi kingine. Kipindi ambacho ukienda shule imezungukwa na maduka. Kizazi hiki imezungukwa na vibanda vya chips, imezungukwa na mihogo, imezungukwa na soda baridi, sio vitu gani. Hasa katoto kako kila siku anakuwa kanaramba mate ya wenzake. Wakinunua kitu, na mimi subiri. Usimalize soda yote, subiri. Anapewa, ndo anamalizia mate ya wenzake. Ndio maana wakati mwingine Mungu ameifukuza corona kwa usalama wetu. Hivi nafikiri kama corona ingekuwepo, hebu niambie. Na bahati mbaya tutoto tudogo hatuathiriki, ila tonyewe tunakuwa carrier kubeba corona kupelekea wazazi. Wao, mwanangu umetoka shule sasa, na corona yake. Wewe ndio unateseka nayo, katoto hakawezi, kwa sababu Mungu ametupa tuna vitamini C ya nguvu ambayo inapambana na wale virus. Vitoto, uliwahi kusikia katoto kameuma corona? Uwe mkweli, maana nyie mnasema uongo ili mpewe mikopo. Nauliza, uliwahi kukuona kweli kabisa? Uliona kabisa? Uliona kuna watu walikuwa wanatangaza hata vifo ambavyo havipo. Mpaka nchi moja ilikuwa inachonga majeneza feki, majeneza feki kabisa yanapigwa eti watu wamekufa, unaona, kumbe majeneza feki, wapewe mikopo. Dunia sawa, ni akili pia ya kutafuta hela za wale jamaa. Lakini nilichotaka kusema, sijui kama mnanielewa. Wangapi wana akili timamu wananielewa? Unaposomesha mtoto sio kwa faida yake, kwa security yako. Utazeka vizuri, utazeka bila pressure. Kuna wazee wengi leo wana pressure, wanashinda hospitali, sio kwamba wanaumwa. Watoto wamebeba TV, wamebeba nini, wameuza shamba upande mmoja, wamekata. Baba naona tu msingi unajengwa. We, hili eneo langu niliuziwa na nani? Mwanao John ndio kaniuzia hapa. Unataka kumkamata muweke ndani, ni mtoto wako. Na akiona umemsamehe kwenye hiyo, kesho nakata tena. Hivi lakini angekuwa na kashughuli kake kakufanya, angewaza kwenye nani hapa? Angalia, angalia watoto wote wenye akili timamu kichwani Hawasumbuki na wazazi wao. Lakini angalia kesi nyingi sasa hivi, unakuta mtoto anapeleka baba mahakamani. Anasema huyu baba mimi simuelewi. Yaani sina nini. Jitu zima lina miaka 30 na kitu, linaenda kusumbuka na mzee na mali zake. Unamuuliza kijana, ili shamba la kwako? La kwetu. Na nani? Na baba. Wakati baba na nunu ulikuwepo, wakati wa kipindi hicho hata hujazaliwa. Lakini mimi ni mtu wa familia hii, na mimi na haki, na mimi una haki ya wapi? Katafute mashamba yako. Jitu zima unataka kuua baba yako kwa sababu ya mashamba. Hai. Wengine ndio baba ametangulia mbele yake, amebaki mama. Anavyonyanyaswa hapa. Ananyanyaswa mama wa watu. Anakuta tu huku iki wamechukua. Hey jamani, hey hey hey. Hajamaliza huku amebeba kule. Hey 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 hey. Lakini ni mitoto yake mwenyewe iliyotoka tumboni mwake, hawakuisomesha, inamsomesha. Na kama mko hapa wa vijana wenye nguvu mnasumbua mama zenu, nawaambia na ninawaonya katika jina la Yesu, koma kabisa. Katafute na wewe mali zako. Na wewe umia kichwa, unataka kuua mama yako ili upate mashamba ya kuuza. Wengine mpaka anaenda anaanza kutumia ushirikina, yaani mama yake amtoe kafara apate mashamba. Alafu ukipata mashamba sasa, wakati mwingine sio akili zinakuwa zimeenda wapi. Raha ya mali ule na wazazi wako. Sasa unaua mama yako ili uje ule na mama za wengine. Uliua mama yako, unaanza kutafuta mama, wewe ni kama mama yangu, wewe ni kama mama yangu. Wakati mama yako kabisa uliyekaa miezi 9 ulimaliza kwa ushirikina ili upate mashamba. Utajiri wa hovyo kabisa. Kwani watu wanaoua wazazi wao hamjasikia? Na walio na mawazo ya kuua wazazi wao? Mwangalie jirani yako, ukiona anabadilika sura ndio huyo unayeshughulika naye. Kwa nini anabadilika sura? Kwa turudi kwenye somo, matumaini. Wazazi wanakuwa na matumaini makubwa kwa watoto wao, halafu ghafla matumaini yametoweka. Yule kijana ambaye walitarajia ataleta magari, atatoa pesa ya nyumba, atafanya kila kitu, ndio huyo kaingia kwenye bangi, anakula ile wanaotafuna kama mbuzi, sijui mnaita nini huko. Na afu mmesema wenyewe miraa. Unakuta kitoto kina akili, kiko vizuri, lakini miraa ni kama mbuzi tu, yuko tu kutoka asubuhi mpaka wengine mpaka ameingia kwenye ulevi. Na vile mikoa ambayo niwahi kusema, mikoa ambayo inateswa na pepo la ulevi, nilisema ni mikoa mingapi? Mitatu, minne, ambayo pepo la ulevi linaisakama. Na ndio maana ukiwa mchungaji kwenye hiyo mikoa, hubiri mambo mengine yote, usiguse ulevi. Lakini hiyo mikoa sijaitaja. Sijaitaja. Sitaki kukosana na watu, sijaitaja. Hiyo mikoa ambayo inapenda pombe. Na hili usalama wako, usishughulike na pombe. Hubiri mambo mengine. Kuna watu malaya, hey, mwache umalaya, mwache uwizi, ukisaka kutaka pombe piga chenga, hey. Utaongoza sharika hizo kwa amani. Na tubahasha tu asante mchungaji kwa kazi, utatupata na kale ka message ka imethibitishwa utakapokea. Lakini ukikemea pombe hey, kwenye hiyo mikoa, we hey, sijaitaja kwa sababu mnavyonisikiliza ni kama vile mnaifahamu. Kama mnaifahamu, kwa nini mnanipa kazi mimi nitaje? Kwa nini nitaje kitu ambacho mnakijua?
Profesa ameiorozesha hapo ni? Umeiorozesha hiyo mikoa? Mbona wanachungulia hapo? Ameorozesha? Ameorozesha mkoa wa Kilimanjaro? Kwamba ndio una profesa. Mimi huko siko. Kama umeanza kutaja kwamba sijui Kilimanjaro, sijui Arusha, sijui Mbeya, mimi wala sijataja. Hiyo kesi ikuangukie profesa. Eti mimi nimetaja? Nani aliyetaja? Nani aliyetaja? Profesa. Na akisema kitu profesa, mjue ni chenyewe. Ni mtu wa utafiti. Maprofesa wanafanya utafiti. Profesa wangu nilipokuwa chuoni aliniambia usipanue domo lako kuongea chochote kama hujafanya research. Ni huyo ndio profesa alikuwa ananiambia. Sasa profesa mwenzake ametaja. Muulize jirani yako, unatoka kati ya mikoa hiyo? Anasemaje? Anatoka kwenye hiyo mikoa ya aliyotaja profesa, maana sio mimi. Aliyotaja profesa Kilimanjaro, Arusha na yenyewe ulitaja? Au hiyo tumekusingizia. Haujataja Arusha na Mbeya? Haujataja? Okay. Basi na sisi tunaishia hapo hapo, hatutataja. Na kule nani? Na kwenyewe hujataja kule. Bukoba umetaja nako? Hapana, haujataja. Kwa hiyo tuiache pending hiyo mikoa ambayo ina watu wanapenda pombe. Na ili usigombane na profesa, kafanye na wewe utafiti. Leo jioni nenda kwenye baa yoyote. Baa yoyote ambayo wanauza pombe. Ukimkosa mtu yeyote katika ile mikoa aliyosema profesa, usipomkuta kwenye hiyo baa, tupigie simu mimi na profesa, tutakulipa laki. Yaani uende kwenye baa yoyote. Kwa nini hamtaki kubeti? Hamtaki kupata hela za bure? Maana vijana wengi wanataka wabeti wapate hela za bure, kufanya kazi hawataki. Sasa sisi tumekupa sasa kazi, nenda kwenye baa yoyote. Ukifika mle salimia kwenye hiyo kiruga cha alikotaja profesa, kiruga cha hapa, kiruga cha. Ukikuta watu hayo makundi matatu yote hawapo, tukupe laki. Lakini ukiwakuta ututumie na wewe laki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulitarajia kuwa na mtoto atakayeibeba familia, alafu nashangaa amekamatwa na ulevi, amekamatwa na nini? Yaani madawa ya kulevya imemmaliza, bangi. Ndio unakuta wakati mwingine mama amekaa ameshika tama, unamuuliza mama nini, anasema yaani tumbo la uzazi. Unamuuliza tumbo la uzazi limefanya nini? Kumbe anaumia kwamba Mungu, hivi ningejua nazaa mvuta bangi, ningejua nazaa mlevi, ningejua nazaa mtoto ambaye atakuwa jamaa. Hebu imagine ungejua. Matumaini, yani uliweka matumaini makubwa, halafu matokeo yake anatokea mtoto huyu. Kwa nini watu wanaoa? Tumalizie hapo ili turudi kwenye neno. Kwa nini watu wanaoa? Watu wanaoa kwa sababu wanakuwa na matumaini makubwa. Matumaini makubwa. Ndio ile tunasema mtu anaanza kula faida ya ndoa kabla ya kuingia kwenye ndoa. Matumaini makubwa. Hivi ndio maana watu wakisema tupe definition ya mwanamke ni nani, mwanaume ni nani.
Kuna definition nyingi ambazo unaweza ukadefine kwamba mwanamke ni nani, nani ni nani. Lakini kuna ile ambayo ni simple. Simple kabisa. Sasa mwanamke ni nani? Mwanamke ni binti jasiri. Maana huwezi kuwa mama bila kutokea kuwa binti. Binti jasiri ambaye aliwacha baba na mama, akaweka matumaini makubwa kwa kiumbe ambaye hajawahi kuishi naye, hajawahi kukaa naye, lakini alimwamini. Aliweka matumaini makubwa kwamba nikiolewa na huyu maisha yatakuwa hivi, yatakuwa hivi, yatakuwa hivi. Yani aliweka matumaini makubwa, ndio maana aliwacha baba na mama. Wanawake mliolewa, punga mikono. Vipi yale matumaini? Tulikubaliana jana, usionyeshe dalili. Yani kausha kama vile swali halikuhusu. Nauliza wa mama Yani usijibu, usifanyeje, kausha tu. Hivi huyo unayekaa naye, huyo mwanaume huyo ndio yule wa matumaini yako, ndio yule uliyeweka matumaini makubwa kwake? Au kimoyomoyo unasema, mchungaji, kama kuna wanawake walibugi, kama kuna wanawake walichemka, kama kuna wanawake walifanya makosa makubwa, mimi hapa, ila machozi yangu yatabaki ya samaki. Sitaki mtu ajue, lakini ni siri. Yule niliyemwekea matumaini makubwa alinidanganya sana wakati wa uchumba. Unajua moja ya sifa ya mwanaume ni kuwa na swaga. Papa ameniambia nisiendelee. Mwanaume ni jasiri. Jasiri, anakuaminisha. Na vile wanafalsafa wanasema katika tofauti ya mwanamke na mwanaume, mwanamke ni mtu anayejali future zaidi kuliko present. Ni mtu anayejali future zaidi kuliko present. Wakati mwanaume ni mtu anayepeleleza sana mambo yaliyopita. Yaani nguvu yake na ujasiri wake aone usalama wa mambo yaliyopita. Ndio maana mwanaume anapotongoza msichana ili amuoe, maswali yake anayouliza na anayopeleleza, huyu binti alikuwa mwaminifu huko, hakuna hakuwahi kuwa malaya. Amen. Ni beti tu. Mwanaume anakuwa na confidence akisikia huyu dada alijitunza sana, amejiheshimu. Binti yeye hana shida. Ili kijana kwamba lilishije huko, lakini aone future yao kule mbele. Ndio maana wanaume wengi wanamuaminisha mwanamke maisha ya mbele, kwa sababu wanajua wao wana hofu ya maisha ya mbele. Ndio utasikia yani hapa Arusha tu nimekaa, kuna jengo liko Dar, ndio likiisha nitaenda kuishi huko. Kwa hiyo hatutakaa hapa, tutakaa kwa naona future yake atakaa Dar. Anasema alafu kule tutafanya biashara na lile jengo nimeweka frame, kutakuwa na maduka, kuna frame moja nitafungua duka ambalo utakaa wewe. Ha, kweli? Kumbe, yani hiyo, lakini vipi utaweza kuuza duka? Ha, hiyo naweza. Hiyo kwa hiyo wakati wanaongea naye hapo amevaa yebo yebo, ana nani, lakini amemwaminisha future iko vizuri. Kwa hiyo binti haulizi kama uliwahi kuzaa na nani, uliwahi kuoa ukaacha, uliwahi yani hayo hayamsumbui. Future yake inasomeka. Ndio maana ukuta mwanamke yote anayemwacha mume, sikiliza sentence anazosema, huyu sioni naye future. Utasikia uko mbele naona giza kwa huyu mwanaume, naona giza. Kwa hiyo hata kama maisha hapa ni magumu, lakini ukimwelekeza mwanga mbele anavumilia. Ndio maana kuna wamama wengi Bado wako na waume zao kwa sababu wamewapiga swaga za muda ujao. Anasema hivi, kuna mpango na usubiria, kuna ukitiki tu, ukitiki. Kwa hiyo mama yuko tayari kula sukuma wiki bila mafuta, yuko tayari kulalia bisi, yuko tayari kufanya chochote, lakini umeshamwambia kuna mchongo. Ukitiki, mke wangu, utachange. Yaani hapo hivi nawaza ujifunze kuendesha gari, kwa sababu ndani ya miaka michache tutakuwa na gari, kuna nyumba tutajenga, utapangisha. Kwa maana utasikia kweli. Anatiwa nguvu kwa sababu ya kuhakikishiwa future. Amen. Wale mlioahidiwa kwenda kukaa Dar, mtaondoka lini? Si mko hapa? Semeni ukweli, mume wako alikuahidi mtaishi wapi? Semeni ukweli, mume wako alikwambia mtafanya biashara gani? Lakini mimi nisikuvunje moyo kwa kuwa mimi ni mwanaume mwenzao, nisikuvunje moyo. Subiri kidogo tu mambo yatatiki. Subiri kidogo mambo yatakaa sawa. Amen. Wazee wa mchongo mupo? Wazee wa ahadi kubwa kubwa, haleluya. Kwa hiyo kinachofanya watu wafike mahali wakubali kuoa au kuolewa ni yale matumaini wanayokuwa nayo. Mama, ulikuwa na matumaini makubwa kwamba nitaolewa na mwanaume, tutakuwa tunatoka out, tutakuwa tunaenda shopping, tutakuwa tuna hivi hivi. Pakuni mwahidi baba yako, baba usisumbuke, nikiolewa utapumzika nguo, utapumzika hiki, utapumzika hivi. Vipi baba yako amepumzika? Matumaini. Mwanaume na wewe ulikuwa na matumaini, nikioa atakuwa ananifulia nguo, nikioa atakuwa anapika chakula on time, nikioa atakuwa anafanya, nikioa. Ndio maana wenza ulipo mimi nikioa mambo yatakaa hivi hivi. Wanaume, kanuni yetu ni ile ile, usionyeshe dalili. Huyu uliye naye ndio yule ambaye uliweka matumaini. Ni vile nilisema jana, wanaume unaruhusiwa kujikaza kufa na tai shingoni. Umesha na kutesa kana kunyanyasa. Hivi najua pasa kuna wanaume wanakula makofi kwa wake zao. Kuna wamama ni wababe. Kuna wamama ni wababe, wababe kweli. Wanawapiga waume zao. Usione wanaume wengine wana kelele kwenye vijiwe vya wanaume wenzake. Hey, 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 hey. Akifika nyumbani ananywea kama piritoni. Unamuuliza mzee nani yupo? Hapana, ametoka. Kumbe kamrundikia nguo, yuko bafuni amekazana nazo. Mama anamchungulia tu. Nani mwenzako alikuwa na nani, lakini nimemwambia haupo. Anafunga. Ngoja kwanza nimalize. Anakoma nazo bafuni. Ndio unamsaidia mke wako, lakini sasa isiwe kwa adhabu. Isiwe kwa adhabu. Kuna wababa hata wakati huu baridi ni kali, lakini anaoga maji ya baridi kama chura. Sio kwamba anapenda. Kama mama kakikalia jiko hakataki kuona masufuria mengine hapo. Oh, sijui nichemshe maji. Maji ya nini? Sisi tunapika hapa. Sijui nini. Hey. Kwa hiyo anasema kajikaze. Kwa hiyo unakuta jamaa anakomana maji bafuni, anakomana kamama kababe. Hebu niambie, kama maji moto kuyapata ni shida, mumeanza.
Mumeanza kwenda ambako mimi sijasa. Mumeanza kama jana. Mchungaji, waambie hawa wawe na adabu kwenye kusikiliza mahubiri. Wasiende kuongezea vitu ambavyo mhubiri hajasema. Mimi nimesema tu kwamba kama maji moto kuyapata ni shida. Sasa nimeendelea zaidi hapa. Sasa hiyo minong'ono mingine imetoka wapi? Subirini niseme. Mwangalie jirani yako, mwambie acha kuwaza ujinga. Mchungaji hajamaanisha hivyo. Usiwaze ujinga, usiwaze ujinga, tuko kanisani. Sasa je, chai ya maziwa atapata kweli? Mbona kama vile hamkubaliani na mimi? Yaani nawaona kama vile mnaona hiyo sio pointi yenyewe. Nimesema kama maji moto kuyapata, mama mbabe hawezi kumchemshia maji ya moto. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinatuumiza katika familia ni kwa sababu ya matumaini. Tulikuwa na matumaini makubwa, halafu unakutana na kitu tofauti na kile ulichokuwa unatumainia. Isaya anawaambia wana wa Israeli, niwaambie habari za shamba la mpenzi wangu. Wanawaambia tuambie, tupe hiyo habari. Anasema mpenzi wangu alikuwa na shamba lake wapi? Kilimani penye kuzaa sana. Akaliandaa lile shamba, tuambie, tupe habari ya mpenzi wako. Anasema kalima shamba, akalizungusha na mahandaki na nini, akazungushia wigo, akalima, akapanda ndani yake mzabibu, akatumainia kuwa utazaa zabibu, kumbe umezaa mzabibu mwitu. Wakamwambia mpenzi wako alikula hasara, alikula hasara kabisa. Ukishuka ile mstari wa 3 na kushuka mpaka 7, anawauliza hivi, mnamuelewa hilo shamba ninalolisema? Sasa umesema la mpenzi wako. Akasema hamna, hilo shamba ni nyinyi. Sisi? Sisi tena? Ndio Mungu aliwaandaa, aliwatoa kule Misri kama mbegu nzuri, akaipepeta. Mabaki yote, makapi yote yaliteketea jangwani, akavusha mbegu safi, ikavuka kwa muujiza paka Kanani. Mawe yote yaliyokuwemo mule Kanani, yani yale makabila tofauti, Mungu aliyaondoa akawapanda nyie kama mzabibu mwitu. Alitegemea mtazaa zabibu safi, akaja kushangaa mnazaa mzabibu mwitu. Wakamwambia, sisi tulifikiri unasema shamba. Akasema hiyo nilikuwa na mafumba tu. Matumaini, yani yale Mungu aliyoyategemea sio anayoyaona. Na kesho nitawaambia vizuri. Unajua kuna kichwa fulani nasema nitakifundisha kesho. Kesho ni Jumapili, Jumatatu. Kesho na nondo nyingine tu ya ibada. Maana kwenye ibada natakiwa nondo fupi nzito ambayo haitaki kwenda mbali. Lakini Jumatatu tutaendelea. Nitaeleza jinsi ambavyo mahusiano yalivyo kati ya Mungu anavyoteseka na kanisa na vile wanandoa wanavyoteseka na ndoa zao, jinsi inavyofanana. Yaani muone Mungu amekutana na kitu ambacho hakukitarajia. Yaani na sisi kwenye familia tumekutana na watu ambao hatukuwatarajia. Ndio maumivu nayo yapata. Yaani kinachokutesa sio kuolewa. Kuolewa ilikuwa haki, lakini uliyeolewa naye sio yule wa matumaini. Kuoa sio shida. Ndio maana ulitoa na ng'ombe, ukatoa na vitu mbalimbali, ukatoa zawadi. Ulikuwa na matumaini. Ndio maana ulikuwa na ujasiri wa kutoa ng'ombe 5, ng'ombe 6. Ulikuwa na ujasiri wa kwenda kukodisha ukumbi wa gharama. Hivi kweli ungejua mke unayemkodishia ukumbi ndio huyo, ungekodisha ukumbi ule kweli?
Sema tu ukweli. Ungemletea na shera. Huyo si alikuwa wa kufunga ndoa t-shirt na blouse na sketi tu huyo. Si alikuwa tu kabisa hata viatu hakuna maana. Ilikuwa muvae madaniropu na majinsi kwa sababu unaiendea ndoa ya mateso. Hivi kweli ungekubali kukata keki kweli? Huyo si alikuwa ni wa ugali huyo, mungekata ugali badala ya keki. Mateso unayoyapata. Hivi kweli matumaini yako yalikuwa huyo kweli? Hivi ungejua unazaa watoto wavuta bangi, ungeenda kununua mibebi show ya gharama ile ndio ubebe mvuta bangi kweli? Si huyo alifuata tu unakata kisehemu cha blanketi ndio unamfunika akuwe ile aendelee na mabangi yake. Ulijua kabisa atakuwa mtoto mwaminifu, ndio maana ununua libebi show kubwa, ndio maana nini yani mpaka yani, lakini mtoto ndio huyo sasa. Unayakumbuka na mabebi show yako, nasema yani kwa sababu mtoto haendani na mabebi show yako, haendani na gharama. Ulimwekea bili ya maziwa kwa yule mzee, ulikuwa unamlipia kila siku ili mtoto anenepe. Ndio huyo sasa anavuta bangi. Na kuulizia hata we mwenyewe, hivi wewe ndiye wale yule ambaye wazazi wako waliweka matumaini kweli? Wangapi wazazi wao wako hai? Wazazi wako wako hai? Hivi tukienda nyumbani kwao tukawaulize, kuna kiumbe yuko pale Arusha, hivi huyo kiumbe ndio yule mliyetarajia kwamba mtakuwa na mtoto yule kweli? Huenda wazazi wako wangesema wewe we we we. Kwa sababu wewe niambie, mara ya mwisho kutuma kale ka message ka imethibitishwa kwa wazazi wako, unakumbuka? Au wewe ndio unatuma tafadhali nipigie kwa wazazi? Au wewe ndio unawapiga mizinga, unawapiga mizinga wazee, wanauza mbuzi, wanauza ng'ombe, baba kuna gari moja imebaki kidogo tu, kidogo tu ningepata 200,000 kidogo tu, kumbe hakuna hata cha toroli. Wazazi wanauza ng'ombe, ununui hata gari. Wazazi wanauza ng'ombe, unawaambia nini na najenga huku mjini, yameferi mabati 15 tu, mengine nimeezeka. Kwa hiyo mkiniazima kama 500,000 itatosha tu nini na nini na nini. Kumbe bado unakaa nyumba ya kupanga, mwizi mkubwa. Unawaizia wazazi wako, unawaibia. Kuna watu wanatamani mama yake angekuwa hai, baba yake angekuwa hai, kwa sababu ameanza kupata mali mama yake akiwa ameondoka. Ameanza kumiliki pesa nyingi baba yake amekufa. Anafika akienda likizo anaangalia kaburi, anasema yani kungekuwa na uwezo baba ufufuke kidogo. Nauliza tena, wangapi wazazi wako hai? Hivi wazazi wako wanalingia, wanakulingia wewe kweli? Eh? Au ndio wamefika mahali wamejikatia tamaa? Na upo hapo unaniangalia, unasema kwa kweli mchungaji, niwe mkweli, wazazi wangu hawasikii fahari na uwepo wangu. Kwa sababu umewafilisi wazazi. Waliuza ng'ombe wakuongezee mtaji, umekula zote. Wakakata shamba, umekula. Wakafanya hivi. Hasa mwisho wazazi wako tumashamba tunaisha, ng'ombe zinaisha, mbuzi zinaisha, wanahangaika na wewe. Umalaya umekukamata. Na hizo mali wanazouza, viwanja, kila kitu, sio vya kuendeleza familia yako. Umalaya tu. Wanawake hautawamaliza. Naongea na wewe mwanaume mwenye kichwa kibovu. Najua kuna watu hawawezi kukuambia, nimekuja mimi mbabe wako ambaye sikuogopi na huwezi kunifanya chochote. Ndio. Kwani utanifanya nini? Najua semi nimeandaliwa na wanaume. Lakini na mimi ni mwanaume mwenzenu, mtanifanya nini sasa?
Wala mnaweza kusema, oh, mchungaji ukiendelea kusema sana wanaume hatutakupa na nauli. Hivi mnavyoniona mimi ni mhubiri aliyechoka kiasi kwamba anategemea tu bahasha toa watu. Mimi mnavyoniona mimi ni mhubiri aliyechoka kweli? Mimi sio wahubiri waliochoka. Na ndio maana nawaambiaga siku zote, nikienda kuhubiri najipanga. Nikiona naenda kurusha nondo nawaambiaga tuma ya mafuta. Hawa wazee walituma mafuta. Walituma ya kujia, wakatuma 300,000 zao. Nikaweka mafuta, ingawa hazikutosha sana, lakini nikaongezea. Nikafika hapa. Sasa ya kurudi ninayo, nimeweka hapa, wasiponipa najaza mafuta narudi Mbeya. Lakini ukweli lazima niwaambie, umalaya unaoufanya unaiumiza familia yako. Haikuwa na matumaini, mke wako hakuwa na matumaini ya kuolewa na malaya. Wamama wanasema sema mtachanga nauli sasa. Wamama mtanipa nauli twende niendelee kuwanyosha. Haya bwana. Matumaini. Yaani mtu unakuwa na matumaini makubwa, alafu nakutana na kitu kingine tofauti. Kutoka huwezi, kubaki ndio unalia kilio cha samaki. Ndio maana mimi niliwahi kutoa ushauri, lakini ingawa ulikuwa ni wa kijinga. Niliwaza ujinga kwa sauti. Unajua kuna wakati unawaza ujinga, unakaa ndani yako, hakuna mtu anakusikia, unakuwa uko salama. Ndio maana kuna watu wanakuona mstaarabu sana, ni vile ujinga wako huwazi kwa sauti, unaishia humo. Hata hivi naongea hapa, umewaza ujinga, lakini hujasema, hakuna mtu aliyekusikia. Ndio maana unaonekana uko smart hapo ulipokaa, jirani yako anakuheshimu. Umo kwenye kichwa cha jirani yako umo. Kuna wakati anawazaga ujinga mpaka shetani anasema, hey, na ushetani wangu ila huyu. Hey. Lakini vile hasemi. Hasa mimi niliwaza ujinga kwa sauti, watu wakausikia, lakini kwa kweli ulikuwa ujinga. Ngoja nikuambukize ujinga huo, huenda nikapata wanachama wa ujinga huo pia, kwa sababu pia hakuna ujinga unaokosa wajinga wana wenye kusapoti ujinga huo. Mimi nilikuwa nawaza hivi ujinga, nikasema kama ingewezekana wachungaji mkae kikao na maaskofu duniani, kuna jambo moja mliweke vizuri kuhusu ndoa. Ndoa zifungwe mara mbili. Ujinga huo nilikuwa nawaza. Ndoa zifungwe mara ngapi? Mara mbili. Kuwepo na pre-marriage. Yaani watu wakitaka kuoana waje hapa mbele, tuseme mnataka kuoana, umempenda mwenzako, na wewe umempenda, shida tu ni tabia ndio hujazifahamu za huyu na za huyu, Kwa kuwa hujazifahamu, tunawaombea mwende mkakae pamoja miaka 4 3, umsome mwenzako kama unaweza kuishi naye maisha marefu, uzisome tabia zake. Mkikaa miaka 3 murudi mbele ya kanisa, ndio tuwe tunawauliza yale maswali, utakuwa tayari katika shida na raha? Sasa si umezijua shida zake, umezijua raha zake, ndio useme yes I do. Sasa wewe unasema yes I do, unamjua? Mchungaji anapokuuliza utakuwa tayari katika shida na raha, unasema eh. Uliwahi kuziona shida zake? Uliwahi kuona mateso yake? Uliwahi kuona? Unafika nyumbani mumekaa naye Unaweza kujiuliza swali, ndio zile nisema yes I do. Hey. Hey. Ndio yale niliuliza katika shida na raha, nisema Mungu anisaidie. Haya. Hey. Jamani, niliwaza ujinga tu. Kwa sababu gani? Mateso ambayo watu wanayapata kwenye familia sio yale walioyatarajia. Matumaini. Watu naoishi nao hapo nyuma wewe walikuwa na matumaini makubwa, ila sasa sijajua yale matumaini wameyapata au umewaletea msiba. Jumatatu nitawaambia jinsi ambavyo ukikutana na kile ambacho hukukitegemea kinaumiza moyo. Unajua inauma unapokwenda supermarket kununua maepo, unakikuta kabisa box limeandikwa maepo, unasema nifungie matano, ukiamini kabisa kwamba supermarket hawakoseagi. Unaenda kuyachukua, kumbe ndimu. Ndimu. Tena sio ulinunua usiku ukafika nazo nyumbani ukasema nilikuwa na mahamu na apple, ukachukua unaikata, unakutana na ndimu. Vipi huyo mtoto wako uliyemzaa ni apple ni ndimu? Mume wako namuonaje? Anang'atika. Ukimung'ata ni ndimu au ni apple? Hako kama mama unavyokaona kanatafunika kweli, au ni kandimu au ni ka apple? Matumaini. Hasa mmekaa mnafikiri tunalala hapa. Uende ukapambane na mandimu yako na maepo yako. Ukiona yani mume wako, mke wako, watoto wako nani, ukiona mateso yamekuwa makali kwenye moyo, jitafutie. Kuna kawimbo alimba mwimbaji mmoja, alimba usi wa Njombe, anakaa dada yake na Victor, alimba huyo ni chaguo lako, chaguo. Yani ukiona mume wako anakusumbua, mke wako anakusumbua, jiweke tu ako kawimbo, huyu ni chaguo langu, chaguo langu. Simama ukaishi na chaguo lako, simama. Simama ukakae na chaguo lako.